Kutoka huku juu inateremka mpaka hapa, hatujui itakuwa leni sita. Juzi nimepita nikipanda nikaenda nikaona wa Chinese wako na ile vitu wanapima pima hivi, sijui kama ndio hao wanaendelea kazi. So wacha tuongoje. Pia barabara amesema atadeliver before tuende elections. Why can't we wait? Si tuongoje. Na hapa Nakuru Town West, nyinyi watu wacha niwaambie. Ni vile hamjuangi mimi silalingi. Hata hii watu ukiwaambia watu, hii watu yangu ya ofisi hapa. I'm one person who likes doing things the right way. Mimi napenda kufanya vitu the right way sana. Unajua nikiambia watu wengine ati nitakuwa hapa saa 3, I made sure I'm here by exactly 9. And that is how things are supposed to go. This is stuff, huyu pasu wako wapi? Iko msasi mmoja aliniambia alikuwa hapa 5:30 sijui 6. Ni msasi gani huyu? Wapi huyo msasi? Eh? Hawa. Kuja hapa tukuone. Utuambie ni kwa nini huku ulikuja mapema. Kwa nini ulikuja mapema, mama?
Haya, habari zenyu. Mimi nilikuja mapema kwa sababu nilijua leo ndio siku ya kufungua na laini itakuwa kubwa. Sasa afadhali nikuje nikiwa Naivasha Girls.
Mtoto yako amepelekwa wapi? Naivasha. Huko na hii barua ni ya nani? Leta tuone. Naivasha Girls.
Eh,
Uko na pesa ngapi ya kumpeleka? Yako ile ulikuwa umeweka, sio ulikuwa mtoto yako amefanya? Ama ndiye alifanya ukakuja mapema kwa sababu una.
Eh, ndio ilifanya nikuje mapema at least ni Lilian Atieno.
Eh? Unaitwa nani? Auma.
Lilian Atieno Ouma.
Mtoto ni wako?
Eh, ni wangu.
Mhm.
Eh?
Anasoma wapi?
Alikuwa amesoma Freehold.
Friol.
Eh,
Wewe unaishi wapi?
mimi naishi Rwanda Kibaweni.
Lakini natakana pia tujue, iko watu wengine wamehamisha makura kutoka ma constituencies zingine wanakuja hapa. I think I will need all the chiefs here.
Lakini haija reflect ile IEBC ya juzi.
Eh? No, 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 hata zamani. We want to chase away people who came here a long time warudi. I think I will have the chiefs here. Kila mtu aende asimame kwa chief yake.
Eh,
Ama namna gani? Iko watu hapa wametoka East wamekuja hapa. East. Unajua kwa watu walienda wakachukua kura hapa, ati kwa sababu wanataka wao wanapewa pesa. So wakati ya kura hata hawakuji kupiga. So hao hatutaki hiyo watu kwa sababu ile unakuta kura kama ile registered 122 watu wanafikisha hata wafikisha half of that wakipiga kura. Tunataka watu wakuje wapige kura, ita watutoe ama watuweke. Mimi siogopi kuenda, by the way, if you thought me naogopa. Mimi siogopi kuenda, hata mimi silalingi. Watu wanakuja kwangu, niko na compound mzuri sana lakini hata kukaa ni shida. Watu wanakuja kuanzia asubuhi mpaka saa za jioni. So saa zingine hata ukitolewa unafikiria unakosea mtu, kumbe sisi wote tutakuwa huku parliament, lakini tusaidiane tu mahali tunaweza.
Unamsaidia.
Hata umejaa saini nini? Paulo? Hata wewe umepeleka mpaka kwa chief.
Eh. Nimeenda kuwa kwa chief.
Hii mama ni hatari sana. Unafanya kazi gani?
Mimi napika tu mandazi mwisho.
Mandazi. Sasa si huyu ana qualify kupewa full scholarship. Unaona ndiye ameamka. Unajua watu wako na shida ni hii mama. Ameamka saa 11 alikuwa anasimama hapa. Eh? Kwa hivyo sijui tutaenda boardroom ama tutaenda wapi coach?
Boardroom ndio tumepanga forms huko.
Forms. So tuko na boardroom yenu hapa tulijenga. Na hiyo inatakikana sasa muende muikalie kwa wale hawajafika hapa. Muende muikalie mjue uzuri ya kukuwa na member of parliament yule amejipanga kama mimi. Eh? Ndio wale wanakimbia kimbia huku nje waenda waseme. Unajua mwingine amesema juzi ati nataka kuja Nakuru Town West nikuje kuitengeneza. Unakuja kutengeneza kitu already imetengenezwa. Sasa iko ofisi hapa. Lami ndio hiyo tumeweka. Arama ndio anapeana bursary ya pesa yote. Unakuja kutengeneza nini? Sio tueleze tuambie unataka kufanya nini? Ati unasema ati wewe ni Gen Z. Gen Z niliangalia nikaona ako na ndevu. Eh? Ako na pipi, ako na watoto. Nimeshinda mtu na miaka 2 huyu sasa si we are almost rika moja. Hata mimi ni Gen Z. Watu wasianze kuniletea hiyo maneno ya kusema hapa. So wacha tupate watu wachache waongee, na kama iko maneno ndio tuende kwa boardroom.
Mheshimiwa.
Mimi mwenyewe nitakuwa hapo. Mtu asema bwana. Uko salama mdosi? Eh, ile mtu yake ndio mwambia wache afanyiki kampeni vile inastahili. Sasa huko hapo nataka pesa. Na mnasungusana huku na yeye mnamwambia ati anakuja kutengeneza. Nenda muache hiyo siasa yenu bana. Mimi nilianza watu sijawahi kusimama peke yangu. Mimi nasimama na watu. Na mimi najua kunyorosha watu. Kama kweje ananyorosha hawa kupita kila mahali na mimi hata sijakuja. Nikikuja itakuwaje? Nenda waambie wakuwe na good manners. Sema sasa, hoja tuanzie na huyu mama. Mama, huko na maneno, sema vile tutaenda. Kuja tu. Usijali, simba. Ongea hapa kwa hii watu pia ndio.
Watu wasikie vile unasema ulifika hapa saa ngapi?
Oh, mimi kwa majina naitwa Lilian Atieno. Mimi ni mkaji wa Nakuru West, side ya Ronda Kibowen. Mimi niliamkia mapema ili nipate msaada kutoka kwa Mheshimiwa wetu Mheshimiwa Samuel Arama kwa sababu ya mtoto wangu ambaye ameitwa Naivasha Girls. Kwa sababu mimi ni mjane, mimi sina mzee. Mzee alikufa.
Oh, una?
Sasa hata niko na death certificate hapa.
So mama kama huyu sasa huyu ana qualify kuwekwa. Kwa hiyo so tutakuwa pale akijaza form anapewa hii pesa alafu anawekwa kwa full bursary, kwa full scholarship. Na hapo tutangazia watu ndio kila mtu ajue ya kwamba sisi tunafanya vitu wazi.
Nitashukuru sana. Nitashukuru.
Na hii majina itawekwa hapa so that ndiye ikifika wakati mnaenda mashule mnakuja mnachukua cheki zenu mnaenda. I'm thinking that tupeane maybe 12 wakati watoto wanaenda. Lakini iko still hata mtoto yako kama hujafikisha 12 there is still room. Hiyo wiki yote watoto wanakuwa admitted. Lakini sisi sasa nyinyi nyote mtaanza kuchukua cheki zenu hapa tarehe 12 mkipeleka watoto wale wamekuwa tayari, unakuja unachukua cheki yako unaenda. Na hatutakuwa na ceremony kubwa, maybe tutakuwa na watu wachache tutakuja tuongee ndio tuweze kupeana checks. Siku hii hatutaweka wazazi. So madam, you are a beneficiary kwa sababu wewe tutakuweka 100%. Na huyu mama anaitwa Auma, si Mkisii.
Asante. Lilian Ouma.
Auma. Unaona watu wengi wanasema ati Wakisii.
Ni Mjaluo kutoka huko Siaya County.
Siaya County.
Amen.
Na mimi unajua wale watu wa Nyanza. Raila alikufa sasa unajua mimi ndio baba yenu. Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi, mimi niko barara ya baba, si ndio? So iko mwingine sema mzee swali. Sasa wacha tuende maswali,
Ni swali tu. Nilikuwa niuliza
So mama chukua, ukikuja wewe tutakuweka hii 100%. Na wengine wote wale wako hapa, si huyu peke yake. Tutaangalia kila mtu atasema kesi yake.
Ni kama umeaddress wale ambao wanachukua watoto kwa grade 10 na kwa wale ambao tuko na watoto wanaenda form 3.
Iko jina yako iko pale.
Jina
Mzee tulimaliza hiyo kupeana kitambo. Watu hata tukafungua tena wakati another 7 days. Kama hukujaza form, wewe umechelewa.
lakini siku
Kama hukujaza form ya form 2 and 3 third time, hatutaki kukuona hapa. Sisi leo ni form 1, wale wengine wote pesa ndio ile na pesa ndio ile pale. Tulikuwa tunapeana boarding, tulikuwa tunapeana 8,000. Wale kama mama ametoka hapa 12,000 na ingine ya day school shilingi 6,000. PWDs tulikuwa tunapeana pesa yote. So mzuri ulichelewa. Lakini hakuna shida, there is still next time. Mbona umeanza kushangaa?
Nashangaa kwa sababu sasa
Eh? Wewe unaishi wapi?
mimi naishi hapa Mwariki.
Wapi? Yaani hujawahi kusikia pesa ilikuwa inapeana?
Unajua kuna wakati ninaendanga reserve, so Nyamira.
Wapi? Eh?
Nyamira. Sasa no
Mungu sione. Eh? Ngio tayari kujalia form. Wacha tuongee Kisii asikie tafadhali kwa sababu. Ngio tayari kujalia form.
Bono omanyete narenge are omheshimiwa, narenge are na Elburgon Secondary.
Eh? Ngayo mwana wangu soma.
Elburgon Secondary.
Ngio tayari kujalia form.
Okonyorwa tu ase eng'encho yokoba are.
Unaishi hapa peke yako?
Ninaishi peke yangu hapa.
Na umeta bieka.
Eeh, ako nyumbani.
Mama yako wapi? Lakini tabia ya watu tena kupeleka mabibi unawacha nyumbani unakuja kuishi peke yako waje. Kwa nini unawacha bibi yako na wewe unaishi hapa?
Unajua kuna vitu vingine, majukumu mengine ambayo inahitaji mtu afanye huko ya nyumbani tu.
Oh, ako na kazi nyingine anafanya huko. Aha. Ai.
Sasa
Hii mzee ni Mkisii, tumpe form. Eh?
mtanisaidia, mtanisaidia.
Okay. Enda pia yeye form, nitakusaidia.
Thank you so much.
Mwingine? Mimi naona watu wataanza kusema sasa wengi kwa sababu wamesikia. Aha.
Mi nilikuwa na swali, niko na watoto wa grade 10 na shule zilitoka Bungoma, sasa bado haijabadilishwa, ndio wako process, tutafanyaje?
Nini hiyo?
Watoto wenye niko na mtoto wa grade 10
Hakuna mtu atabaki nje. Sisi tunaelewa iko process bado inaendelea. Hata kama wiki hii yote tuko hapa. Ukipata barua utakuja.
alafu mmoja mwenye niko naye ni mtoto yatima, tulizika mamake juzi, hiyo nitafanya aje?
Wapi?
Mamake tulizika South Nyanza na lakini niko na yeye na ameitwa Nakuru Day.
Ha? Mtoto alikuwa anasoma wapi?
Alikuwa anasoma South Nyanza, shule inaitwa Ngogoro.
Sasa unasema mtoto ulikuwa unamsaidia na alikuwa anasoma South Nyanza.
Alikuwa na mamake.
Kama alikuwa anasoma hapa na hapa Kaptembwa, ningesema saa hii hata wewe ukuje upewe.
Alikuwa anasoma wapi? Hata nyinyi mkiangalia unaweza sema unasaidia mtoto alikuwa anasoma South Nyanza kweli?
Lakini niko naye.
Hakuna kuwa na yeye si shida. Ni wengi madam unakuja na watu hapa saa hii kwa sababu unajua tunapeana pesa. Wewe lete mtoto wako uachana na South Nyanza. South Nyanza iko pesa kama hii na iko mheshimiwa na iko watu wanapiga kura huko. Si ni kweli? Lakini kama ni wako, kama hiyo mtoto unasema ni yatima na alikuwa anasoma Nakuru Town West hapa, tunampea pesa kwa sababu hiyo tunajua ni mtu ulikuwa unasaidia. Sasa mtoto alikuwa anasoma South Nyanza, huyo mtoto si wako, hujui vile alikuwa anaishi huko, wewe unaishi hapa, anakuwa wako wakati gani?
Jambo la pili, nilijaza form na jina mtoto ijakuwa rejected na ijatoka.
Hiyo utapata, utaenda bado uangaliwe. Hakuna mtu kama ulijaza lazima utaambiwa reason ni kwa nini hukupata kama hujapata. Ukienda pale sasa hivi pengine hujaangalia mzuri. Kila mtu atapata pesa kama iko jina yako, kama ulijaza lazima jina yako iko pale. Kama haiko utaenda kwa ofisi uambiwe ni kwa nini haiko. Mwingine?
Mheshimiwa, kama wangu ameitwa Kilifi.
Kilifi, shule gani?
Tian Girls.
Hmm?
Tian.
Tia?
Tian.
Unataka kubadilisha shule? Gani? Unataka gani?
Nataka Nakuru Girls.
Mtoto amerudi hata nini ya sasa. Pia wale watoto wameitwa mbali, mnaweza kuja hapa niwasaidie kutafuta mashule ya karibu. Kama unaona mtoto wako ameitwa mbali, hiyo ndio nimesema hapa saa hii. Kama mtoto wako ameitwa mbali, utakuja hapa tutafute karibu hapa na nitakusaidia. Hii ni marks ngapi nani? Na marks ngapi? Hii ni marks ngapi? Eh? Eh? Lakini ya uongezi hapa chini. Alipata ngapi? Eh? Eh?
64.
64 hii amepita, si ndio? Hebu ongeza hiyo 8. 8 plus 8. Sema 8, umeongea 8 plus 8. 8 plus 8 plus 8 plus 8 plus 3. Eh? Ndosi.
Sitatoka yote.
Eh?
Hajatoa yote. Kuna page 2.
Sitatoa yote. Sitatoa yote.
Hii mzee wapi?
Nilitoa ile ya juu juu.
Wewe unaitwa nani?
Evan Soga.
Eh?
Evan Soga.
Kwa nini unakaa kama mtu amenyeshewa? Eh?
Evan Soga ngoroko.
Kiuta ko ndo letere egwende kio mwana tukurie school.
Hajatoa yote.
Wewe unafikiri ni kuendesha gari ya smart life?
Iko page 2.
So wale iko wazazi hapa, unajua wazazi wasianze, nataka msikize, wazazi wasikuwe na wasiwasi.
Toa yote kwanza.
Kama unakuta mtoto yako amepelekwa shule ile hutaki na unataka kubadilisha na hujabadilishiwa, bado unaweza kuja hapa tukusaidie, tukutume kwa hiyo shule uende upate barua ulete, kwa sababu pesa iko ya kutosha. Usikuwe na wasiwasi kukimbia kuapply saa hii. Hata kama wiki, hata next week bado tutakuwa hapa kupeana pesa. Tumeelewana hivyo? Kama hii mzee, wewe mzee kimbia, enda lete result ya mtoto yote tusikie alikuwa amepata ngapi. Minyoka. Sema, mwingine iko swali? Iko swali?
Iko swali hapa.
Mheshimiwa, nilikuwa nauliza aje,
Kelele wewe. Nataka msikie, eh?
mtoto wangu aliitwa Redian na hapa Mbaruku ndipo tulihamia, lakini mimi nakuwa hapa shamba.
Eh? Anaitwa?
Anaitwa Elizabeth Wangari.
Aliitwa wapi?
Redian iko Mbaruku na ndipo tulihamia.
Aha. Boarding.
Si boarding day.
Unataka shule gani?
Siku ni hiyo nilikuwa nataka aende. Sasa nilikuwa nasema kama hauja nini, hauna nini fomu ya kunini, mtu anafanya aje?
Hapana, kama hujapata ile shule unataka wewe enda tafuta shule. Pesa bado itakuwa.
Nilipata
Iko wapi?
ni hiyo shule, lakini sina nini fomu.
Ndio nimesema kama enda chukua barua, enda chukua barua ukuje utapata fomu bwana.
Fomu ndio. Oh, sawa sawa.
Pesa iko ya kutosha. Tuliweka pesa ya kutosha, wewe enda tafuta barua ukuje hapa. Hao wako hapa wote ni wale wameridhika na ile mashule mnataka, si ndio?
Eh, mi bado wangu ameitwa mbali,
So sisi hao ndio tutasort. Sema bwana. Mbali wapi?
hata hiyo shule ijulikani, iko hapa kwa message. Na nataka kubadilisha aende Mwariki juu alikuwa anasoma hapo Mwariki Primary.
Unataka shule gani? Si ndio nasema Mwariki tutakubadilishia. Wewe usikuwa hapa, wewe enda Mwariki ubadilishe. Ukiona inakuwa shida kuja hapa nitakubadilishia.
Niende kwanza nibadilishe.
Ulete. Enda badilisha mashule mleta hapa. Ile ukiona unapata shida ya kupata wewe kuja hapa, mimi nitaambiwa upewe barua.
Eh, lakini basi usiniwache.
Hapana, pesa iko pesa ya kutosha.
Asante mheshimiwa.
Unajua mimi naona wazazi wana iko pesa ya kutosha tuliweka, haina shida. Sema mzee.
Mheshimiwa, mimi nakwambia tunakusumbua na maswali.
Sisi kama wazazi tulikuwa kaa mimi nilikuwa na wasiwasi, lakini hiyo majibu umetupea leo, tungekuwa tumefanya mapema ndio watoto wetu waende shule. Anyway, because sisi wote hilo nawaona hapa hivi, by the way, hatuna kakitu. Watoto wetu kuna wengine ambapo wako high school, umetupea ile pesa, umetupea tena hii sasa, tulikuwa tunashindwa wataenda aje shule.
Hapana, hii yote mimi nitapeana.
Lakini sasa kupitia sasa yenye umetuhakikishia mheshimiwa.
First admission yote ile 22 imeandikwa hapo, wewe utapata 22. Na nimesema kulingana na vile mimi nakuangalia, kama wewe unajiweza tutakupea kidogo, lakini wala hawajiwezi lazima tuwapee pesa yote. So I think hapo ndio tutawacha. Iko swali lingine?
Nauliza aje mheshimiwa, tulijaza fomu nyuma kabisa, hiyo tulijaza nyuma, tunaweza kuwa tutapata.
Nilipeana condition ya kujaza nyuma.
Tulikuwa
Lazima iko process bwana, wewe utangoja. Kama ulijaza nyuma, wewe ngoja utapata pesa nyuma, si ni kweli? Hata nilifanyia nyinyi favor.
ndio ndio hiyo.
So usianze kuuliza hapa nianze kusema hakuna pesa. Wewe na nyamaza bwana. Usianze kuambia watu iko home ilijazwa nyuma. Sema, iko mwingine? Hakuna. Kwa hivyo tuende juu. Mimi nataka tuende bila kukimbia. Unajua nyinyi najua mnapenda kukimbia, kukimbilia.
Mimi niko na swali.
Nataka tuende pole pole tu.
Niko na swali.
Swali. Huyu ni mfupi, nani atashika yeye akuje juu watu wamuone? Sema. Sitaki watu waanze kukimbia. Mimi ndio natangulia kwenda, si nyinyi.
Mimi kura napigia hapa hivi.
Unaona vile unafanya huyu hata anaanza kurudisha.
Kura napigia hapa na kazi nafanyia hapa Njoro. Sasa ukiniambia chief na mimi nafanya hapa kazi na ninaenda Njoro juu watoto wako hapa hivi napigia kura.
Nini hiyo? Hakuna shida.
Na unasema chief akuje, yani wakati wenye tunakuja kuchukua.
Sijaita yeye, nilisema tu.
Unajua unaweza ita na labda niambie sijulikane, lakini kura mimi napigia hapa.
Aba sijasema hiyo.
Sawa sawa.
Nimesema ile watu wanakuja kutudanganya hapo, unaona ni mmoja wao, wewe ni mmoja wao.
Hapana, si weka ID yangu.
Inaonekana hapo, lakini wakati ya kura mkujange kupiga.
Mimi kura napigia hapa.
Na wacha hiyo.
Hata nimezaliwa hapa.
Hiyo tutakuja kuweka going forward, lazima tuweke hiyo. Kwa sababu tunataka ile watu wanapiga kura hapa ndio unajua shida mingi, wacha niwaambie ya Kenya ile inafanyika. Unakuta we elect wrong leaders because watu waendange kupiga kura. Unachukua hiyo?
Mimi sijawahi kosa kupiga kura.
Na hatutaki, hata mimi nataka watu wanipigie kura wanitoe kama sijafanya kazi. Na kama nimefanya kazi nataka nipigiwe kura niendelee kufanya. Ndio naona saa zingine watu wananichukua vibaya, wanasema mimi ati nakuwa strict. Kwa sababu imagine kama tungeenda namna hiyo singepeana hii pesa yote 22,000. Kama ningewacha nianze kupeana tu ovyo ovyo, nianze kuleta watu kutoka nyumbani, nianze kuleta watu kujuana, hiyo itakuwa ni mbaya. Watu hapo wanakupigia kura wanakosa. Alafu ile kitu inanishangaza, unakuta 122 registered voters wale wanapiga kura is not even half. Au wengine wanaenda wapi? You are electing the wrong leaders because if you were coming out to vote, we could elect the right leaders wale wanaenda kusaidia watu. Watu wengi wamekuwa elected hawajui kazi yao ni gani. Watu wanafikiria ati ukiwa elected ni kuanza kujifanya wewe mkubwa, utembee huku, uitwe mheshimiwa, ukae na gari kubwa nini, watu walikupigia kura hapa nje wako na mashida. So watu wasifikirie ati kuwa elected ni kuenda kufanya kazi zako za ujinga huko, unaambia watu ati unataka kutengeneza constituency. Constituency yatengenezwa na maneno, inatengenezwa na vitendo, si ndio? Ndio hiyo tunataka tufanye. So swali lingine. So mko sawa? Kwa hivyo bado ile nini na lakini watu ni wengi kwa aji. I wish we could have gotten the chairs down here. Tujazie hapa nje, alafu sasa watu waanze kupanda juu wakikuja wakifanyiwa vetting. Tujazie hapa chini ama
Ama what we do, wenye watakuwa cha boardroom au wengine tuwapeleke huko juu, kwa sababu hiyo boardroom inaweza chukua watu kama 30 at a go. Na wengine tuwapeleke huko juu na itakuwa rahisi.
Kama wangapi?
So tukichukua 30 na siku hizi kujaza ni maximum 10 minutes, watakuwa wametoka haraka haraka. Hii watu si wengi.
Iko watu hapa hawajui kuandika na kusoma, ndio tusaidiane tutafute staff. Iko watu hapa hawajui kusoma na kuandika. Hebu nione kwa mkono. Tupande juu bado. Twende sasa mkutano. Hapa bwana. Mbona uko na wasiwasi bwana? Eh? Mbona uko na wasiwasi ya nini? Sasa kijana, unachukua watu kuja. Hiyo kijana alipelekwa shule gani? Wanaona vile watu wanakuwa, unaona vile watu wanakuwa wengi. Hapana kimbia wewe. Sitaki kuona watu wanakimbia.
Iko na kalamu ya kutosha tumenunua. Kalamu nilinunua ya kutosha. Wewe unaona wewe kalamu ile ilikuwa we bought that. Hiyo nini ilikuwa kalamu mingi wewe. Eh? Hao ni wale wako wapi? Sasa habari zenu?
Haina shida.
Mko salama? Yes. Nzuri sana.
Fanya mzuri sana.
I think what you do, sasa hii ni IEBC.
Watu sasa wakijaza, kijana wa IEBC anakuja anaanza.
Hapo wapi
Nimeongea, ameniambia kwa njiani.